Kinachoendelea, vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Moscow imepiga marufuku kuingia kwa raia 87 wa Canada kama hatua ya kulipiza kisasi, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilisema katika taarifa siku ya Alhamisi ya tarehe 22 mwezi wa 9, 2022. Anasema kwa mujibu wa vikwazo ambavyo serikali ya Canada, yaani Waziri Mkuu Justin, anaendelea kuweka kwa Urusi, ikilenga maafisa wa serikali katika ngazi zote, ikiwa ni pamoja na katika ngazi ya kikanda, pamoja na waandishi wa habari, takwimu za kitamaduni na Warusi wa kawaida ambao Ottawa inawaona kama hawafai. Kwa sababu fulani, Urusi imepiga marufuku kuingia kwa raia 87 wa Canada wa nyadhifa mbalimbali. Hao ni pamoja na wakuu wa mikoa na wilaya, maafisa wa kijeshi, wasimamizi wakuu wa makampuni yanayotoa silaha na teknolojia ya matumizi mawili kwa utawala wa Nazi mamboleo huko Kiev, pamoja na wanaharakati, mashirika ya Pro-Bandera. Katika taarifa hiyo iliyochapishwa kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje, ina orodha nyeusi ya Wakanada wanaohusika. Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilisisitiza kuwa kwa kuwa orodha ya vikwazo vya Kanada ina uwezekano mkubwa wa kupanuliwa, Urusi itaorodhesha raia zaidi ya Kanada na wanatenda kulingana na kanuni ya usawa. Wakati hayo yakiendelea, waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto alipongeza ushirikiano wa nchi yake na kampuni kubwa ya nishati ya Urusi ya Gazprom kufuatia mkutano na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov kando ya mkutano mkuu wa 77 wa Umoja Mataifa huko New York. Wanasema wana ushirikiano wa kina sana katika nyanja ya nishati na kwao ni muhimu sana kuhakikisha kwamba usambazaji wa nishati nchini mwao uko salama. Peter aliwaambia waandishi wa habari baada ya mazungumzo hayo akisema, ushirikiano wetu na Gazprom umekuwa ukiendelea kwa njia ya haki sana. Tangu Septemba 1 tulipokea kiasi kilichoongezeka cha usambazaji wa gesi kila siku, waziri alisema hivyo. Na akasema pamoja na kiasi ambacho tayari kimepunguzwa, wanapokea mita za ujazo milioni 5.8 za gesi kwenye bomba la Turkish Stream. Hii inatuonyesha kwamba Urusi ni lidude likubwa. Mataifa ya Magharibi yamekuwa yakijificha na wakati mwingine kufichua wazi ukweli kuhusu uhalifu wa kijeshi uliofanywa na vikosi vinavyounga mkono Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alikiambia kikao cha Alhamisi cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kilichokuwa kinaangazia juu ya Ukraine. Anasema ukweli usiofaa ambao unapingana na taswira ya Ukraine ya mwathiriwa wa kinachojulikana kama uchokozi unanyamazishwa kikamilifu na katika baadhi ya matukio hata kufichuliwa wazi, alisema. Aliongeza hata Amnesty International, shirika la kutetea haki za binadamu la Magharibi ambalo ni vigumu kushukiwa kwa upande wa Russia, lilikosolewa vikali na kupachikwa jina la wakala wa Kremlin kwa ripoti yake ambayo ilithibitisha ukweli unaojulikana sana kuhusu mbinu za serikali ya Kiev za kuanzisha vituo vya risasi na kupeleka askari, silaha nzito katika vituo vya kiraia. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International lilichapisha ripoti kuhusu mzozo wa Ukraine mnamo Agosti 4, ambayo pamoja na mambo mengine iliishutumu serikali ya Kiev kwa kutumia mbinu za mapigano ambazo zinawaweka raia katika hatari, ikiwa ni pamoja na kupeleka silaha na zana za kijeshi katika shule na hospitali. Ripoti hiyo ilizua hisia hasi za upande wa Kiukraine. Kwa hivyo msaidizi wa mkuu wa ofisi ya Rais Mikhail Podolyak alitoa wito wa uchunguzi ili kuona kama Amnesty International inapata faida yoyote kutoka kwa Urusi, na mkuu wa ofisi ya Amnesty International nchini Ukraine, Oksana Pokalchuk, alisema anaacha wadhifa wake. Baadaye shirika hilo liliomba radhi kwa ripoti yake likisema lengo lake pekee lilikuwa kuwalinda raia. Lakini haya huwezi ukasikia popote wala UN wakizungumzia. Shukran kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.